Usivunjike moyo, mwamini Mungu, usikate tamaa.
Ufunguo TV.
Ndugu watazamaji wa Ufunguo TV, tunawakaribisha tena katika siku ya leo. Mimi Asifiwe hapa mbele zenu tena. Ninaye mwalika wetu wa siku ya leo, mgeni wetu ambaye yuko mbele yangu hapa siku ya leo. Atakuja kujitambulisha tupate kumjua ni nani, wewe ambaye haujamjua. Kivyangu mimi namfahamu kama vile ndugu yetu anayefanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo atapata kuja kujitambulisha baadaye tupate kumjua ni nani zaidi na zaidi. Kwa hiyo tutaenda kumpatia muda mfupi tu mchache. Ninaye furaha kubwa sana ya kupata kumuona katika siku ya leo. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani? Unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Hakizimana John Peter, ila wengi wananijua kwa John Classic.
Wow, John Peter, John Classic. John Classic hiyo inatokana na nini? Ni kwa nini watu umepewa hilo jina? Kwa nini watu wanakuita sana John Classic?
Hiyo Classic ni watu tu walinipa hiyo jina kutokana tu na kazi nilizofanya, kazi nzuri, ndio maana akanipa jina kama hilo.
Ni kazi nzuri gani ambazo kunafanya? Na mimi ningetaka kujua, wala mtu ambaye yuko tazama muda kama na huu angependelea kupata kujua hizo kazi. Ni kazi gani haswa?
Cha kwanza mimi niko mwimbaji wa gospel, mwimbaji wa injili, nafanya nyimbo za injili. So ni nyimbo tu nilifanya zikapendwa na watu, watu wakanipa jina kama hilo.
Okay, nyimbo za gospel. Kazi nzuri sana kabisa. Huduma ya Yesu Kristo, huduma ya Bwana ambayo unazidi kuifanya kabisa. Vizuri sana. Umeanza lini hasa kwanza tupate kujua ulianza lini na kwa nini kwanza umeanza hiyo kazi ya huduma ya kumtumikia Bwana katika nyimbo za gospel?
Nianza mwaka 2016. Cha kwanza nianza kuimba ningali mtoto sana, nilikuwa naimba kwenye kwaya Sunday school ya watoto watoto. So ndio maana sasa nikakua nikaanza kuimba kwenye kwaya.
Umeingia lini studioni kwanza sasa nyimbo yako ya kwanza ambayo umeanza katika kuimba katika utangazaji wa audio?
Nilianza kuingia kwenye studio mwaka 2016. Hapo ndo sasa nikaanza kuingia kwenye studio kuimba.
2016. Na nyimbo gani ambayo umeanzia nayo sasa katika hiyo mwaka 2016 hasa?
Nianza kwenye nyimbo ambayo inasema umenitoa mbali.
Umenitoa mbali. Imetokana na nini hasa na kwa nini umepewa ile jina la Umenitoa Mbali?
Hiyo nyimbo kwa jinsi ambayo nilitunga kwa sababu nikiangalia jinsi ambavyo nilikuwa zamani, jinsi maisha niliyopitia zamani, ndio maana sasa nikatunga nyimbo kama hiyo.
Okay. Na nani ambaye alikutoa mbali sasa?
Ni Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Mungu apewe sifa sana kabisa. Kwa kweli Yesu Kristo anatutoa mbali, anamtoa mbali ndugu yetu John Classic mpaka akaamua kuingia katika studio kwenda kumtumikia Mungu wetu, kumtumikia Bwana wa majeshi. John Classic, nitaka kujua kuanzia mwaka 2016 hadi muda kama na huu umekuwa na nyimbo ngapi hadi muda kama na huu, na nyimbo ngapi ambazo umezitoa video na audio ngapi unazo katika album yako? Sijui album, sijui kama una album au sio, unaweza kutuambia vile vile.
Nina nyimbo 50 na kwenye YouTube nimeshatia nyimbo 6 na nina video 5.
Na album unazo?
Albamu ya ninazo 2.
Wow. Hapo patamu hapo sana. Album mbili. Na album ya kwanza inaitwaje na imebeba nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza inaitwa Ni Kwa Neema, ina nyimbo 8. Albamu ya pili inaitwa Wema Wako, ina nyimbo 8.
Kwa wema na kwa ya pili, wema wako. Mungu apewe sifa sana kabisa. Mmesikia watazamaji wa Ufunguo TV, mambo si mabaya. Mwaliko wetu wa siku ya leo ni John Classic ambaye anazidi kufanya kazi ya kumtumikia Bwana katika haki na kweli siku zote. John Classic, tumesikia kwamba muda kama na huu sasa hivi umetoa nyimbo na msanii mkubwa sana wa Tanzania. Ni nyimbo gani haswa na msanii gani huyu ambaye umetoa naye wa Tanzania?
Anaitwa Aniseti Butati. Tulifanya nyimbo ambayo inaitwa Mwamini Mungu.
Usikate tamaa, mwamini Mungu, mwamini Mungu, we mama.
Mwamini Mungu na Anicet Butati.
Wow, vizuri, vizuri sana kabisa. Hiyo nyimbo tumeiona akasema wow, nyimbo kali sana kabisa. Na hiyo nyimbo hasa inaitwa hiyo nyimbo jina lake imetokana na nini na kwa nini umepewa jina na ni changamoto gani umepata katika kuifanya hiyo nyimbo na kutaka kufanya nyimbo na huyo msanii wa Tanzania?
Sikupata changamoto yoyote kufanya hiyo nyimbo. Hata kama iwepo, lakini siri tu. Ya.
Umesema muamini Mungu. Kuna watu ambao uliwaona wamwamini Mungu sasa tu upate kufikia kutoa hiyo nyimbo ama vipi?
Niangalia mazingira watu ambao wanakuwa naishi na maisha watu wanakuwa naishi, utakuta wameshakata tamaa, wanafanya kitu, wameshavunjika moyo. Ndio maana sasa nikatunga nyimbo kama hiyo, muamini Mungu atatenda kwako.
Safi sana kabisa. Tumwamini Mungu. Umesema ya kwamba hukupitia changamoto, hata umepitia katika changamoto lakini ni siri katika hauwezi ukaisema katika siku ya leo. Je, tuseme una ushauri gani ambao unaweza kupatia wasanii wakubwa, waimbaji wakubwa wa Tanzania ambao yawezekana kuna watu wengine ambao kama wewe ambao wanahitaji kufanya collab pamoja na wenyewe? Je, una ushauri gani wala kuna neno gani ambao unapaswa kuambia wale watu waimbaji wa Tanzania wakubwa wakubwa?
Cha kwanza naweza nikamwambia tu, ijapo wako wameshafikia kwenye kiwango cha juu, wasisahau wale ambao wako chini, wakumbuke, kwa sababu hakuna aliyejua kesho.
Ndio.
Kesho kutwa nao wale ambao waliacha chini wanaweza kanani wakapanda.
Yeah.
Lakini nacho wawe waaminifu, na kinacho tu wamuombe Mungu tu, wamtegemee Mungu tu. Ndio mimi naweza nikashauri.
Amen, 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 amen. Mungu apewe sifa sana kabisa. Unawashauri wapate kumwamini Mungu, wasijione watu wa juu zaidi sana. Safi sana kabisa. John Classic, ulianza mwaka wa 2016. Je, hizo nyimbo zote ambazo unazo, je, una mtu ambaye anayekusaidia kama vile manager wa kukutolea manyimbo, ma audio, ma video? Je, una mtu kama huyo ama ni wewe peke yako
Sina manager, lakini na mtu kama kiongozi tu.
kama mtu kiongozi? Wow. Yaani inaonyesha kwamba kazi zote ambazo unazozifanya ni kwa kivyako yani.
Ya kivyangu tu.
Safi sana kabisa. Huyo mtu ambaye anayekuongoza tunaweza tukamjua jina hata kidogo?
Ya ni anaitwa Innocent ndo ananishauri tu.
Innocent, Innocent. Safi sana kabisa. Watazamaji wa Ufunguo TV, mnaona kama mambo si mabaya, mambo yanazidi kuzidi, tunazidi kuenjoy na ndugu yetu John Classic, mwimbaji wa nyimbo za gospel ambaye anazidi kufanya kazi zake vizuri, na hiyo nyimbo ambayo inasema muamini Mungu kabisa ni nyimbo nzuri sana ambayo ukisikia unabarikiwa kabisa, na ya kwamba na kama ulikuwa ukitangatanga humwamini Mungu kabisa, ukisikia utarudisha imani yako kabisa kwa Mungu wetu. John Classic, tutakujua je, wewe kwa sasa hivi una familia na wewe hata eske una familia, una mke, una watoto peke yako wa kwako na wewe?
Sina familia. Sina familia, sina mke na watoto sina.
Hauna familia, hauna mke na hauna watoto. Je, unatarajiwa kutukulisha wali hivi karibuni ama?
Kwa mapenzi ya Mungu, labda mwaka ujao, labda mwingine mwaka, kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ndiye anajua tu.
Mungu ndo anajua peke yake. Safi sana kabisa watazamaji wa John Classic wa Ufunguo TV. Unasikia kwamba John Classic hana familia. John Classic, mara nyingi watu wanasema ya kwamba watumishi wa Mungu, mtu ambaye hajaoa inakuwa vigumu sana katika kuendelea katika huduma yake ambayo aliyopewa na Mungu, majaribu ni mengi. Wewe unaisemeaje hiyo? Eske je, unapitia katika majaribu mbalimbali kwa sababu haujaoa?
Majibu hawezi kukosa kwa mwanadamu, lakini namuomba Mungu tu ndo anatusaidia, anatuwezesha tu, lakini tu majibu hawezi kukosa kwa mwanadamu.
Jaribu za kwa mwanadamu, hata Yesu aliyashinda. Na wote.
Na mimi nitashinda kama
Aya, Mungu apewe sifa kabisa. Kwa hiyo John Classic, tutakujua vile vile mtu ambaye anataka kufuatilia apate kujua kabisa John Classic ni nani na nyimbo gani vraiment anazo YouTube, nipate kusikia nyimbo zako na mimi nipate kubarikiwa. Nitafanyaje kuseti nipate kukupata na mimi?
ataenda YouTube, ataandika John Classic, atanipata pale.
YouTube John Classic. Una YouTube tu?
Nina Facebook naandika John Classic na atanipata pale. Nina Instagram naandika John Classic utanipata pale. Na kama nataka kutazama nyimbo zangu kwenye maplatform tofauti kama Spotify, Deezer, iTunes, unaweza kuingia pale unaandika John Classic utanipata pale, mnasikiza nyimbo zangu pale.
Safi sana kabisa, mnasikia ni John Classic katika mitandao yote, YouTube, Instagram, Facebook, mahali popote pale ni John Classic. Ukitaka kubarikiwa na nyimbo zake ndugu yetu kabisa, upate kumfuatilia kabisa na kushauri upate kwenda kusikia nyimbo zake, utabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi kabisa. John Classic, mimi nakushukuru sana katika kukaribia katika baraza zetu, katika media zetu za Ufunguo TV. Sijui ya kama ulikuwa na neno fulani la kuambia mashabiki zako, la kupata kuambia mashabiki usi wa Ufunguo TV, wana mashabiki zako vile, sijui kama una neno fulani la kutaka kuambia.
Cha kwanza ni shukuru Funguo TV kwa kuweza kuniita, ninawashukuru sana kabisa, Mungu awabariki. Cha kwanza nishukuru tu watu ambao wanaweza kuniangalia tu, nawashukuru sana, waendelee kuniangalia na waendelee kunisupport tu, na Mungu atawabariki kwa hilo.
Safi sana kabisa, mmesikia, tupate kumsupport ndugu yetu, tupate kumwangalia ndugu yetu ili apate na yeye kuzidi kutufanyia mambo mazuri na makubwa zaidi na zaidi, tupate kumsupport. John Classic, nina swali kidogo ambalo nimekuwa nisahau, ambalo ningetaka kujua. Je, hivi karibuni eske kuna nyimbo ambayo unatutayarishia? Eske kuna kitu ambacho kitakaribia kutoka ama vipi?
Hivi karibuni naweza kusema hapana, hakuna nyimbo yoyote, lakini kuna nyimbo mpya mpya niko nafanya mwaka ujao kama mwezi wa 4 wa 3 zitaweza kutoka tu.
Safi, safi sana kabisa. Alafu nimesikia kama una studio peke yako, ya kwako peke yako, nasikia hivi.
Ya ninayo nyumbani inaitwa Haki Record Studio.
Haki Record Studio ya kwake peke yake. Nyimbo zako mara nyingi unazifanyia katika studio ama unaenda katika zingine ma studio?
Zimoja nafanyia pale kwangu, zingine nafanyia kwa yule kiongozi wangu, zingine sehemu zingine.
Safi sana kabisa. Na producer ni wewe peke yako, ni yaani wewe ni producer na mwimbaji ama vipi?
Nachanganya maproducer.
Unachanganya na producer. Safi sana kabisa. Unasikia kama ana talent kubwa kabisa ambayo Mungu ameweka ndani yake ya ndugu yetu hapa kabisa. Ni kazi kubwa anazidi kuifanya. Kwa hiyo vraiment ningewaomba, ningewasihi kabisa mzidi kumfuatilia ndugu yetu ili kazi na huduma yake iliyo ndani yake izidi kusonga mbele na kuzidi kumwombea na zaidi na zaidi kabisa. Mimi nawashukuru sana. Ni kwa majina naitwa Asifiwe. Ni naye ndugu yangu aliye nyuma ya kamera ambaye anazidi kutufanya tumeremete, tuangae, tukue vizuri. Naye ni Ndanda Johnson ambaye anazidi kufanya mambo mazuri makubwa. Kwa hiyo ni salute, salute kwake. Mungu azidi kumbariki na kufanya kazi yake siku zote. John Classic, mimi nashukuru sana katika uwepo wako katika media za Ufunguo TV, na tegemea sio haitakuwa ya mara ya mwisho katika kuja hapa katika Ufunguo TV, na tegemea kwamba utazidi kutufanyia mambo mazuri na kuzidi kuonekana si kila mara katika media zetu. Kwa hiyo mnashukuru katika uwepo wako na katika kupokea wito wangu katika siku ya leo. Mungu akubariki ndugu yangu. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Amin, amin, amin. Kwa heri, kwa heri.
Ufunguo TV.